Ilimfanya akimbie barabarani, akagongwa vibaya na gari. Akasaidiwa na kufikishwa hospitali. Alipozinduka, anaambiwa gharama zote zimelipwa na dada yake. Hana dada. Alipouliza ni dada yupi, akaletwa Madam Lucy, msichana ambaye alimkimbia na kusababisha apate ajali. Walikuwa wenyewe tu ndani ya kile chumba. Simon alitamani kunyanyuka ajitetee, lakini nguvu ya kufanya hivyo aliikosa. Msichana mwenye suti akaufunga mlango na kusogea mpaka karibu ya kitanda chake. Simon akaanza kuomba msamaha huku akitetemeka pale kitandani na kujitetea kuwa hana analolijua. Binti mwenye suti kwa sauti isiyotaka utani hata kidogo akamuuliza kwa nini alimuita kwa jina lile. Simon akajibu kuwa yeye ameiga tu na kutamani kujaribu. Msichana mwenye suti akasikitika na kuanza kumsimulia mkasa mfupi wa maisha yake.
Jina langu naitwa Lucy. Kabla ya kuhamia Buguruni, zamani tulikuwa tunaishi Masaki. Maisha yetu yalikuwa safi na kile kitu kilikuwa cha kupendeza. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi katika kampuni ya baba na nilipewa gari langu la kutembelea. Siku moja nikiwa narejea nyumbani, mlinzi alinifungulia mlango. Lakini kumbe hakunifungulia peke yangu. Aliwafungulia na majambazi ambao walificha sura zao. Wakatushika wote, mimi na mlinzi. Wakatupeleka ndani. Wale jamaa walifuata pesa. Bila shaka hawakujua kuwa baba na mama hawakuwepo siku hiyo. Na mimi zinapokaa pesa nilikuwa sipajui. Wakahisi ninawadanganya. Wakatupiga sana. Wakiviona hatutoi jibu, wakaanza kumchana kwa viwembe taratibu yule mlinzi. Yule kaka wa watu akawa anapiga kelele na kuniita Madam Lucy ili nikamsaidie, lakini sikuweza. Ilikuwa ni kawaida yake kuniita kwa jina.